Kwa hiyo Allah aliiumba ardhi akayaandaa yote yaliyomo ardhini. Muhusika mkuu atakayeyatumia haya hajaja bado, lakini maandalizi yalifanywa mapema. Kaandaliwa mwanadamu atakayoyahitaji mwanadamu mapema kabla hajaja, ili akija tayari awe hakuna atakalolihitaji likawa limekosekana. Na halafu analetwa hapa, kawekewa na kila kigezo, kielelezo, atambue aliyemwajiri kazi hapa ni nani, amtambue. Inakuwa kichekesho sasa, akaletwa expert hapa kutoka Ulaya, yeye kafika Tanzania, hajui kaletwa na nani, hajui kapangiwa kazi gani, itakuwa kioja. Lakini tangu anatoka huko anajua mimi naitwa Tanzania, naitwa na kampuni fulani au wizara fulani au serikali kuu, na inaniita nikatekeleze jukumu fulani. Kwa hiyo na mwanadamu kaandaliwa mahitaji yake kabla hajaja, na alipoletwa kajulishwa lengo lake nini, nini kazi yake. Kwa hiyo Allah anasema wal arda wadaaha, ardhi kaiweka yeye huyo Rahmani huyo ambaye wengine tunamkataa hatumtambui. Ardhi kaiweka yeye lil anami, kwa ajili ya watu. Fiha fakihatun, ndani ya ardhi ameweka matunda ya namna mbalimbali. Wanakhlu dhatul akmami, akatia na miti kama ya mitende inayozaa kwa makole yenye mazao mengi ndani ya kole moja. Walhabu dhul asfi, akaweka na vyakula vya nafaka zenye pumba. Waraihani, na maua tu au majani tu yenye kuwa na mahitaji mbalimbali yenye mvuto kwa wanadamu. Yote wameandaliwa wanadamu kabla hawajaja, kwamba watakapokuja na watakapoona maandalizi haya, basi yapelekee kumtambua, kumthamini, kumjali na kuwa watiifu kwa yule aliyewaleta na akawapa neema hizi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, hasa viumbe nyewe wawili hasa nikuulizeni, lipi katika neema zote hizi za Mola wenu alizozitaja hapa nyinyi mnabisha kuwa sio lake? Fabi ayi alai, ni neema ipi katika neema hizo alizoorodhesha hapo? Neema ambazo alai rabbikuma ni neema za mlezi wenu, bwana wenu. Hapa hamkuja nazo, mmezikuta. Maandalizi haya yalifanyika mapema kabla nyinyi hamjaja. Sasa hebu nyinyi wanadamu na majini, katika neema hizi za bwana wenu ipi mnayoikana kuwa sio yake? Ubishi wote huu wa nini? Mtu kaja hana kitu, hajui kitu, hawezi kitu, halafu kafika hapa kamiliki alivyomiliki, kajua alivyojua, anaweza anayoyaweza, halafu yeye tena ndo anajifanya ni mtu mwenye kubinafsisha kila kitu cha kwake yeye. Mafunzo ya kutosha katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu yametolewa. Mafunzo haya yamueleweshe mwanadamu nani aliyemleta hapa, nani mfadhili wake anayemhudumia. Halafu bado anabaki mtu kuwa jeuri, anasema hakuna Mungu, mimi silazimiki kufanya chochote katika aliyoyataka, mimi niko huru kufanya nitakalo mwenyewe. Kwa vipi? Kiasi mwanadamu awe aandaliwe adhabu mbaya sana. Yaani serikali iagizie mtaalamu wa expert kwa kazi maalum, akifika hapa aseme kazi hiyo mimi siitambui na ninafanya yangu ninayotaka mwenyewe. Haijapata kutokea katika historia ya ulimwengu. Lakini wanadamu hao hao wao wanaotaka yao yatimizwe wanakuwa wagumu kuyatimiza ya aliyewaleta hapa duniani. Kwa hiyo aya zinamuelewesha mwanadamu wazi wazi ajitambue yeye ni nani na amtambue aliyemleta hapa. Akishamtambua angalau ataadabu, awe na heshima, akubali yale ambayo yene kutakiwa kutoka kwake. Kwa hiyo aya tuliyosoma ya 29 inasema qul huwa arrahmanu, waambie Muhammad watu, huyo Allah munayepaswa mumwabudie ni yule mwenye rehema nyingi anayeturehemu sote.
Tukimshukuru tusimshukuru, tukimtambua tusimtambue, tukimheshimu tusimheshimu. Kwa sasa kaamua, madam ana ahadi na sisi, hawezi kuvunja ahadi yake, atatutimizia mahitaji yetu kwa muda huu wa sasa. Amanna bihi, sisi Waislamu bwana huyo tumemwamini. Kama nyinyi wengine hamtaki kumwamini Mungu sawa, lakini huyo Rahmani, amanna bihi, sisi tumemwamini. Wa alaihi tawakkalna, na kwenye maamuzi sisi tunategemea kwake. Amanna bihi, tumemwamini yeye. Wa alaihi tawakkalna, na kwake tunategemea, tunatawakal kwake. Kuamini na kutokuamini ndiyo mitihani ambayo matokeo yake yatawafanya watu wengine wawe wabaya na wengine wawe wema. Kuamini, kumwamini yule anayetaka mambo yake yakubaliwe, yatekelezwe, ndo njia ya kufanikiwa. Na kutokuamini yale anayoyataka yeye na watu wakakataa kuyatekeleza, ndiyo sababu ya kuharibikiwa. Kwa hiyo kuna watakaoamini watatekeleza yale wanayopaswa kutekeleza, na kuna watakaokataa watayawacha yale yanayopaswa kutekelezwa. Kwa hiyo hiyo siku ya malipo tuliyotahadharishwa tangu mwanzo wa sura, sura yenyewe inaitwa Suratul Mulk, sura inayozungumzia mamlaka kuu ya udhibiti wa ulimwengu huu, kwamba mmiliki mkuu wa ulimwengu ni huyo muumbaji aliyeumba. Alichosema kwamba naweka katika ardhi khalifa, mwanadamu akapewa nafasi ya ukhalifa. Gavana tu kama mkuu wa mkoa anafanya kazi kwenye serikali kuu, mwenyewe mfalme mtawala wa serikali hii yupo. Sasa hawa wakuu wa mikoa, magavana, wanaasi serikali kuu, wanamuasi mfalme wao, ndo wanadamu makafiri. Sawa na watu wanaotangaza uasi. Mkisikia kuna nchi zina waasi, wameingia porini, wanapigana na serikali, ndo wanadamu makafiri walioletwa hapa, wakawa hawamtambui muumbaji wao wala hawana uhusiano mzuri naye. Kukufuru si jambo jema. Kwa hiyo kuna zawadi kama ni malipo ya hao waajiriwa waliokubali kukaa kwenye majukumu yao na wakayatendea kazi. Lakini watakaokuwa wamekataa kukaa kwenye majukumu yao kwenye ufalme huu wa Allah watastahiki adhabu na kukaa jela pamoja na kazi ngumu maisha.